Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Tunaanza hapa na movie, mtoto mdogo sana anaongoza mama yake. Mama yake ni blind mother. Akona shida ya macho haoni. Mtoto alikuwa anakunywa maji. Baada ya kunywa maji chupa akaitupa. Kutupa hapa tukaona mchizi fulani amekaa hapa chini. Mama yake kwa manake akasema, umefanya nini mtoto wangu? Na unakunywa maji tu ukimaliza unamtupia chupa. Wewe mbona ukwangi na heshima? Unadharau kila mtu unaona. Wewe ni wewe anafanana na baba yako. Kasema mami, sioni mtu. Mami unaongea nini? Kumbe huyu mtoto haoni huyu jamaa hapa, lakini mama yake anamuona. Tunakumbuka kwamba huyu mama yake ni blind mother. Kwa nini anamuona lakini mtoto asione huyu mtu? Mama yake alianza kumwambia, unafanya makosa kweli. Ebu muombe msamehe. Mwambie daddy sikufanya hivi. Mtoto ati mami, mimi siwezi kumuomba msamehe. Naomba msamehe na mtu sioni. Hapa hakuna mtu. Mama yake akamsisitiza kuwa anamwambia kuna mtu amekaa hapo. Akasema amevaa kofia na nguo mzuri sana. Anaonekana kama ni tajiri. Mbona unamdrama? Mtoto akasema mami, hapa unaona kuna mtu kweli? Hebu sikia na hii kitu yako ya kusikia. Hapa hakuna mtu. Mama yake akamwambia mimi naona mtu. Mchizi hapa akasimama na kwa anamwambia nataka niongee na wewe. Mama yake akaogopa akasema huyu mtoto anakuanga mkali sana. Ananisumbua. Usione tu ni madrao. Nionee huruma tu. Mimi ni mama yake. Nimfundisha tabia mzuri lakini hataki kusikia. Made aliendelea kuomba msamaha, akasema hatarudia basi. Lakini jamaa akamwambia hapana, mimi sitaki kusikia hayo maneno. Kitu nataka unisaidie. Lakini mtoto akasema mami unaongea na nani? Mami unaongea na jini. Mami wewe ni mwenda wazimu. Mbona wewe sio mwenda wazimu na unaongea na nini? Mama akasema nyamaza mtoto. Nyamaza, kuna mtu naongea naye hapa. Kwanza mbona unaongea mambo makubwa? Karibu kumupiga hii kiboko. Akasema nyamaza. Nikiwa naongea naye mtu wewe unyamanze. Shida itakuwaje sasa? Andika kwenye comment tuambie. Akamshika mkono akamwambia, mtoto wangu umefanya makosa. Mchizi akawa anamwambia, nataka nikutume tu, unisaidie kitu. Mada akasema mimi sioni. Sasa unanituma nini? Mimi sioni, sina macho. Kwa nini unataka kunituma? Unajua niko na shida. Jamaa hapa akamwambia, fanya hivyo tu. Lakini huyu mtoto akawa anaangalia, akakosa kitu. Jamaa akasema, nimemaliza 2 weeks hapa, wewe ndio umeniona. Kwa nini umeniona? Akakasirika sana akasema hapana. Nataka tu nikupatie kazi. Kuna ATM card nimepoteza. Nataka nikupatie ndio uende upatie bibi wangu. Wewe ndio utampatia. Kumbe alikuwa na mwanamke. Ni kama tu huyu amekufa. Hatujui ni nini. Akamwambia nataka nikueleze kila kitu kabla nifike hapa. Made akashangaa akasema okay. Lakini mtoto akasema sasa mami unaongea na nani? Mami mbona nasikia unaongea? Lakini Made anaona mtu hapa, lakini mtoto haoni mtu. Akasema Made unafanya ujinga sana. Si ukuja tuende nyumbani. Tulikuwa tunaenda nyumbani. Mimi niko na njaa. Nasikia njaa. Wanatungojea nyumbani ndio tuwapatie chakula. Unajua ameshinda njaa. Mami unaongea nini? Unaongea na nani? Akasema nyamaza mtoto wangu. Nyamaza, kuna mtu naongea naye hapa. Mchizi hapa kaongea na Made akasema acha nikuonyeshe movie kwenye macho yako. Hapo kuangalia movie tunaona ni magari. Finya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka. Tunaweka video kila siku. Kumbe magari zilikuwa zinakuja, kuna gari nyingine ilikuja tu kwa nguvu, high speed ikasimama hapa. Kuangalia kuna wachizi wawili walitoka hapo kwa ndani ya gari. Kumbe yule mchizi alikuwa ndani na kusema mnataka nini bwana? Mnataka nini bwana? Mnataka nini bwana? Msiniue, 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 msiniue. Nawapatia pesa yote mnataka, lakini msiniue, msiniue. Hawa jamaa haraka haraka walikuwa sasa na silaha, wakasema fungua bwana, fungua bwana, fungua bwana. Hapo sasa mchizi akasema hakuna kitu ya kufanya, wameonyesha silaha wakafungua. Kuna kitu imeenda sasa hapa karibu, mumeiona ni ATM card. Hapo nayo akasema msiniue bwana, msiniue bwana. Wakamuuliza hiyo ATM card iko wapi? Hebu leta hiyo ATM card. Jamaa akasema mimi sina ATM card. Wakasema tunakuwa sahi sahi. Akasema msiniue, msiniue, tawapea 1 million. Hapo wamemuua. Jamaa hapo amekufa. Kumbe huyu mama anaangalia hizi vitu, anaona hizi vitu na sisi tunaona. Kumbe alikuwa anamuonyesha jinsi ilivyokuwa, ndio huyu jamaa aonwe na huyu mama mwenye amekaa hapa. Wakimaliza kufanya hiyo mambo walienda haraka haraka. Hapa mchizi akamwambia Made, Made umeshaona kitu ilifanyika kwangu. Akasema kijana wangu, kumbe wewe ulikufa, ulifariki. Ninakuona tu ulikuwa umefariki. Kwa nini mimi nakuona? Hii hakuna wengine wanakuona. Hata akasema Made unaongea nini? Ni nani alikufa? Lakini hapa Made akaanza kuongea na huyu mchizi. Mchizi akamwambia nataka uende utafute tu ATM card. Umeona mahali imepotelea? Ati nataka uende uipate, uichukue kwa bibi wangu. Najua watoto wangu na mama wangu wako nyumbani kwangu, wako na njaa kubwa sana. Wanajua mimi nimefariki, lakini hawakuona sasa mahali nimezikwa. Mada akasema sasa mimi sioni, nitaipeleka aje kwa mama yako, nitaipeleka aje kwa mke wako, mbona mimi sijui kwako? Lakini jamaa akasema mimi nataka unifuate, follow me now. Lakini mtoto akasema mami, Unataka kwetu tuende wapi? Unasemana na nani? Mami, unaongea na nani? Mami, si uniambie, si ukuje tuende. Mimi niko na njaa, nasikia njaa. Lakini made akamwambia, ebu kwanza tugeuke. Lakini mtoto akasema, tunageuka kwenda wapi mami? Si ukuje tuende kwetu. Mama akamwambia, tugeuke, tugeuke, tufuatilie huyu mtu. Sasa huyu mtu ni nani mami? Una flow nani? Akasema, oh, wacha tuende basi, wacha tuende, lakini mami unanisumbua. Mami unafanya mambo ya ujinga. Akasema, mtoto wangu nyamanza, sitaki nikufe saa hii. Acha nifuate huyu mtu, tuone kitu ataniambia, tunaweza kutajirika haraka haraka. Kwa sababu amesema anataka nimfanyie kitu kimoja tu, atanipatia pesa. Mtoto atia, hapana mami, tumetoka huko tunaenda huko, mbona unageuka kuenda? Akasema wacha tuende mtoto wangu. Mtoto hapo naye akamubali, lakini kufika hapa tunaona mchizi hapa amefika hapa. Tunakumbuka kwamba huyu mtoto haoni huyu mchizi, lakini huyu mama yake anaona mchizi. Kufika hapa mchizi amemwambia Made, nataka nikupee kitu hapa na ukikubali utakuwa tajiri. Akasema kitu gani? Hebu nisaidie unipatie ile ATM card. Akasema ATM card mimi sioni. Akasema unaona? Mimi naona. Hii ATM card naiona. Akasema sasa ATM card mimi sioni. Sioni hata kidogo. Si unajua mimi sioni. Mimi niko na shida ya macho. Sioni. Mimi ni blind mother. Sasa nafanya nini? Akamwambia mwambie mtoto wako anipatie hiyo ATM card. Mama huyu alianza kumwambia mtoto wangu, si utafute hiyo ATM card unipatie. Mtoto akasema mami, unaongea na nani? ATM card iko wapi? Mimi nimefika hapa sioni kitu yoyote. Kwa nini unaniambia nikupatie ATM card? Mami, mami, hii ATM card mimi sioni. Sioni hata kidogo. Mimi naangalia tu hizi mazingira tu, sioni ATM card. Mami akamwambia angalia hapa chini, angalia hapa chini unaona hiyo ATM card. Mtoto akaangalia akasema, mami unanisumbua, mami hutaki nitoke hapa. Jamaa hapa fulani mchizi akawa anaangalia. Mtoto alikuwa anakasirika sana. Mchizi anaona mtoto jinsi anakasirika. Akasema mtoto wangu, si ujaribu kuangalia chini kidogo. Angalia tu, mimi naambia tu kuna ATM card hapa karibu. Akasema mami, hakuna ATM card hapa. Hakuna, mimi naangalia tu, ni mazingira tu, ni nyasi, ni miti naona, lakini hakuna kitu. Mami tunafanya aje? Mami kuangalia akaona yule mchizi anamwangalia sana, akamwambia hiyo ATM card iko hapa chini. Angalia vizuri unipatie ATM card. Mama huyu haoni, mama huyu ni blind. Sasa atafanya nini? Mtoto alianza kukasirika akasema hakuna kitu hapa. Kuna kitu hapa mami. Nataka utoke hapa tuende. Hapa gari zimepita mingi, akasema mami, gari zinapita nini mama, usiku imetupata. Tunafika nyumbani aje? Sasa mami, unajua ni mimi nakuongoza. Mami yake akamwambia angalia hapo chini, unaona ATM card. Mimi naambia ati kuna ATM card hapa karibu. Mtoto alikasirika sana, anakuwa anaangalia kila mahali. Akasema nafanya nini? Mchizi hapa ndio anaangalia mama yake akamwambia hiyo ATM card iko hapa chini. Mtoto kuangalia akaona kitu hapa akasema mami, umesema tini ATM card? Akasema oh, mtoto wangu umeiona? Niambie kama umeona tu, sitaka niuliwe hapa. Niambie kama umeona hiyo ATM card. Lakini mtoto akasema mami, unaongea na nani? Kumbe mtoto kugeuka hapa akaona ATM card. Itakuwaje basi? Ha, movie ndio hiyo. Finya neno subscribe. Akasema mami, hii ATM card ni yako? Naona si yako mami, ulikuwa unaongea na nani? Hii ilikuwa imetupwa huko chini. Akasema umeiona mtoto wangu? Umeiona? Kama umeona nipatie kwa mkono, nipatie tu nisikie kama umeona. Akasema mami, nimeona ATM card, lakini sijui ni ya nini. Kumbe mami unaongea na nani? Hii ATM card sio yako. Mama yake akamwambia mtoto wangu nyamanza. Mtoto wangu nyamanza. Kuna mtu anaongea naye hapa. Wewe huna uwezo wa kumuona. Akasema mami, ni kama unaongea na jini. Lakini alimletea hiyo ATM card akasema chukua ATM card chako. Mimi sitaki ni nini. Sasa mama yake akachukua ATM card akamuuliza hii ATM card itafanya nini? Lakini hapa mtoto akawa anaangalia, akaona mama yake anaongea na mtu, lakini mtoto aone mtu akamwambia, hiyo utaipeleka kwa bibi wangu. Unajua nilikuwa na mwanamke, nikauliwa, nilikuwa natoka kwenye benki kuweka pesa. Siku hizi wako na njaa, walikuwa karibu kufa. Mama akamwambia nikifika huko nitamwambia ni nani, sijui kwako, sijui na nini na nini. Na mtoto wangu wa kuona amesema aone mtu. Sasa nitafika huko aje? Akasema nitakuonesha jinsi utafika kwa sababu wako na njaa. Akamwambia wacha nitoke hapa mimi niende. Kwanza nifuatilie. Akamwambia follow me. Sasa mama huyo alianza kukasirika akasema nakufuata wapi? Sijui kwako na nakufuata wapi? Mtoto akasema sasa mami unaenda kwenda wapi? Akasema kuna jamaa hapa fulani ameniambia nimfuate. Mtoto akasema mami, mami mbona uko na wazimu? Mami umebadilika. Mami nani aliyekuroga? Mami ni umekuaje? Mtoto hapa amekasirika sana. Mtoto alianza tu kufuatilia huyu jamaa akasema mami wacha tu tuende. Tuone nini nitakuwa, lakini mimi sijui tunaenda wapi. Hii movie unaionaje? Mchizi ako hapa mbele, mama huyu amefuatilia, mtoto amefuatilia. Huyu mtoto amechanganyikiwa sana, hajui ni nini inaendelea, hajui nini inakwenda mbele. Mbele vipi, itakuwaje? Kwa nini huyu jamaa ameona huyu mama? Movie yetu ya leo imeishia hapa. Ikiwa part 2 tutakuletea haraka haraka. Finya neno subscribe.